I am using this opportunity to introduce this Mr. Timothy to everybody who shows concern. Yesterday around 4 p.m., I mistakenly transferred 10.8 million into his account, and he came on his own to come and return the money back to me.
Jesus.
He's my mechanic. If you have a car and you want somebody who is honest to repair your vehicle, please take this one.
Ewa, wenyewe wanasemaga watu waaminifu bado wapo au watu wema bado wapo. Kama ulivyosikia hapo mwanzo, huyo ni mwanaume mmoja kutoka nchini Nigeria ambaye yeye anafahamika kwa jina la Timothy. Yes, Timothy ni mmoja kati ya wanaume waaminifu sana duniani. Huyu bana, yeye ni fundi tu, na kilichotokea ndo kama ulivyosikia kwamba huyu anayemtangaza ni bosi wake au mtu ambaye alimpa ajira katika ufundi fundi wake na nini. Mtu akamwambia haya bana, kazi hii hapo. Sasa katika kufanya transaction, yani kufanya malipo ya huyu fundi, akamzidishia pesa. Hatwari. Yes. Yeye amerudisha kiasi cha shilingi milioni 54 za Kitanzania kwa bosi wake ambaye alituma pesa hizo kimakosa. Yani katika kutuma pesa yeye akazidishiwa milioni 54 za Kitanzania. Sijui ukizipata utafanya nini au kitu gani kimeclick kichwani kwako kama Mtanzania sasa hivi tunapiga story. Wewe kitu gani ambacho kimeclick kichwani kwako kwamba mshikaji alizidishiwa au alitumiwa pesa kimakosa milioni 54 za Kitanzania na yeye akazirudisha kwa bosi wake kwamba bosi, mimi na wewe hatuna biashara hiyo, milioni 54, hii imezidi bosi bana, hela yako hiyo, pesa hizo chukua, mimi sina pesa za hivyo. Anyways, boss ndo kama hivyo unavyomsikiliza hapo, anasema kwamba Timothy ni mtu safi sana na watu wanatakiwa waige mfano wake, waige tabia yake, sio unazidishiwa pesa unahama hadi nchi, haipendezi bana. Kwa hiyo bosi anamsifia Timothy. Sijui kama alimsifia peke yake au kuna ka bonus fulani alikapata, lakini aish, milioni 54 mwamba alirudisha. Kuna wengine wanaweza kukwambia haya sasa hiyo pesa utakuja kuipata tena, hayo haifai. Bana wewe jifunze kuwa mwaminifu. Unakuaje? Umekuja kuaje wewe? Mbona sisi hatukuwa na kijana kama wewe hapa Tanzania? Imekuwaje unawaza hivyo? Niambie unawaza nini kichwani mwako? Ingekuwa kama wewe ndio bwana Timothy kutoka Nigeria pale, milioni 54 nga umerushiwa kwenye simu yako, ungefanyaje fanyaje? Ungezirudisha kwa bosi wako au ungekimbia kabisa hilo eneo au ungefanyaje? Mimi natamani kujua kwa sababu mimi ningerudisha. Mimi na Timothy tuko sawa kabisa, ningerudisha pesa na mambo mengine yangeendelea. Wewe ndugu yangu ungefanyaje? Karibu kwenye comments hapo chini, niachie comment yako. Ungefanyaje? Ungefanya kama alichokifanya Mr. Timothy au wewe ungepingana kabisa na imani ya Timothy kwamba pesa irudi kwa boss? Niambie hapo kwenye comments. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course Instagram ni Sarafina Jerry Official. Mimi ndo Binto Jerry, and just like that I'm done. Bye.